Wangu uko wapi?
Wewe sina mzigo wako.
Wanisikilize, nataka mzigo wangu. Mzigo wangu uko wapi?
Sina issue yoyote na wewe.
Wanisikilize. Dili tumepiga wote. Na wakati wa kukimbiza mzigo nimekuona uko nao. Nimefika hapa mzigo sioni.
Sina mzigo.
Nisikilize basi. Kitu ninachohitaji, nahitaji mzigo wangu. Usiponipa mzigo wangu, tutaonana wabaya. Nahitaji nipate mzigo wangu.
Wewe nishakwambia mzigo sina. Nimedondosha.
Wanisikilize. Acha kuniona ni fala. Mzigo nimekuona upo nao. Nimefika hapa unaniambia mzigo umedondosha njiani. Sikuelewi.
Oya, mzigo nimedondosha. Ninachokuambia ndio hicho. Sina mzigo.
Nisikilize. Huu mzigo nisipoupata tutaonana wabaya. Hii haijaishia hapa. Boya.
Usinitishe wewe.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
Upo kichwani mwangu, kutoka ni ngumu. Hizi hisia zangu naomba ziheshimu. Moyo wangu umekuchagua wewe, nafsi yangu haitaki kuwa mbali na wewe. Basi usifanye vingi vya kuniumiza, mwanga mwingi kuliko giza. Kwako kupenda nimemaliza, na kuhitaji ni wewe. Ikiwezekana na wewe pitiliza, using'ate puliza. Kwako kupenda nimemaliza, na kuhitaji ni wewe. Itoshe kusema wewe ndo akili yangu, itoshe kusema wewe ndo chaguo langu, itoshe kusema wewe ndo akili yangu, itoshe kusema wewe ndo chaguo langu. Changamoto ni nyingi sana nayopitia, Mungu ndo shahidi. Haihitaji ulele mama, inahitaji roho ya kigaidi. Basi usifanye vingi vya kuniumiza, mwanga mwingi kuliko giza.
Unatongozana naye?
Rafiki yangu.
Wewe na huyu ni marafiki? Una rafiki gani na huyu? Huyu kazi yake kuwasaga wenzie huyu. Una rafiki gani na huyu wewe? Eh? Nakuuliza wewe, huyu rafiki yako huyu? Nimekupeleka shule imekushinda. Kila ninachokufanyia mimi unashindwa. Mbona nimekuchoka mtoto tabia zako mimi? Eh? Kwa nini unakuwa na tabia hii? Nakuuliza wewe. Ni rafiki huyu? Babake kamshinda na mamake huyu. Huyu kashindikana huyu mwenzio huyu. Unazidi kumng'ang'ania ng'ang'ania. Wa nini kila siku kukataza usikii wewe? Wewe una akili kweli wewe? Eh? Unatongozana na huyu? Mwangalie nguo hizi alivyovaa huyu. Eh? Kavaa kofia, kavaa sijui nini, kavaa yani fulana. Yani kama mwanaume anajibadilisha jinsia yake ya kike, anakwenda kuwa mwanaume. Wewe una akili kweli? Wewe anamkufuru Mungu huyu? Eh? Anakwenda kuwa mwanamume wakati sio mwanamume huyu. Huyu ni mwanamke. Lakini anajibadilisha jinsia yake yote. Kuanzia chini mpaka juu. Ni wa kutangulizana naye huyu mwanangu.
Kwani baba, mimi nikiwa na urafiki na huyu kuna shida gani?
Usiniambie mimi rafiki huyu. Kafanya nini wewe unayefanya? Ah, ondoka hapa. Toka, ondokeni. Nitakupiga mangumi sasa hivi mimi. Pumbavu.
Alo. Mwidiwe. Zimisi. Ndabakumbuye cyane. He, leka. Jewe ndakakaza. Na maholo. Hey, leka. Yani ibosi. Bosi arakomeye. Arakomeye kabisa, arakakaza. Ndakupigila. Bosi, mbona kama hauko sawa? Bosi, una shida gani?
Endelea na shughuli zako.
Bosi, lakini hauko sawa.
Nimekwambia endelea na shughuli zako.
Habari za huko?
Salama sijui nyie.
Ah, salama tu.
Shikamoo wifi.
Marahaba wifi yangu.
Haya, kwema?
Sio kwema kabisa baba yangu.
Ndio.
Maana matatizo ya huko nyumbani ni makubwa.
Ndio.
Sasa hivi mume wangu nikabadilika kabisa baba yangu. Yaani kawa ni mtu wa pombe, pombe na yeye. Hanijali mimi wala huyu mtoto unayemuona hapa baba yangu. Baba, Jabali ambaye unamjua wewe wa zamani tofauti ni wa sasa. Maana sasa inafikia tamati nyumbani hatuelewani kwa sababu ya pombe. Ni heri basi asinisamini mimi akijali kikiumbe chake, lakini wapi?
Hivi babangu mimi nifanye nini ili anielewe? Basi naomba unisaidie hata uongee naye mara moja tu awe anakuelewa kwa sababu wewe ni mzazi wake.
Na tabia hii kaipata wapi jamani? Kwa sababu mimi sina tabia hiyo. Sinywi pombe wala sivuti sigara. Yeye kayapata wapi haya?
Baba, nakuomba ongee na mume wangu. Maana mume wangu nampenda sana na sitaki kumkosa katika maisha yangu. Kwa hiyo baba, nachokuomba ukae naye chini mwanao uongee naye ili mradi abadilike.
Basi mama, mimi nimekuelewa, nitampigia simu. Atakuja hapa. Nitamkanya tabia mimi. Usiwe na shaka mama, wewe nenda mpeleke rafiki yangu akapumzike huyo.
Sawa baba, nitakushukuru kwa ukinifanyia hivyo.
Na hilo swala wewe niachie mimi mama. Usiwe na wasiwasi mama yangu.
Haya sawa, mimi naenda.
Haya mama, haya.
Kwa heri wifi.
Sawa, Mungu akipenda.
Mtu akishaanza tabia za kunywa pombe sasa hivi. Wewe na kukanya hili, leo mwenyewe anaanza yeye hili. Nimekosa watoto mimi.
Sasa baba, kwani mimi nimefanya nini?
Umefanya nini yule uliyotembea naye ni rafiki yule? Msagaji yule. Hivi wewe una akili kweli wewe? Mimi nimekuja nimekuita hapo tuje tuzungumze maneno ya maana, unakuja umelewa pombe namna hiyo. Sasa nakueleza nini namna hiyo? Tutazungumza nini mimi na wewe namna hiyo? Una akili kweli wewe? Eh? Kumbe yale anayozungumza yule mwanamke ni ya kweli kabisa. Huna akili mwanangu wewe. Na kukanya nini sana namna hiyo?
Baba, mimi mwanao nimechangamka, maisha safi.
Akili yako mbovu kabisa wewe. Mimi nategemea nipata mwenzangu, kumbe sijapata mwenzangu. Unakuja unatembea uchi hapa. Alafu unasema umepatia, umepatia kutembea uchi ndio umepatia. Wewe una akili kabisa wewe. Eh? Tabia gani unaleta hizo? Mimi mbona sikuwa na tabia kama hiyo?
Wewe mzee, tatizo lako unanisikiliza mimi mwanao au unamsikiliza wewe mwanamke?
Siwezi kusikiliza wewe mimi. Lazima nisikilize yule. Wewe umekuja hapo umelewa pombe alafu unatembea uchi unaniambia nikusikilize wewe? Eh? Una akili kweli wewe? Akili gani unaleta hiyo? Uliwa kuniona mimi nikalewa pombe namna hiyo tangu nimewazaeni nyinyi? Huna akili kabisa wewe. Unanijia uchi mimi hapa? Siwezi kuzungumza na wewe mihali hiyo mimi. Aya, ondoka zako, ondoka hapa. Kwenda zako nimekwambia.
Mimi nishakwambia hapa siondoke. Hapa ndo kwetu mimi. Mama yangu mimi alinizaa hapa hapa. Wewe mzee, sasa usiniambie yule mwanamke mke wangu mimi. Mke wangu mimi hapa. Na yule mtoto ni wa kwangu mimi. Kiuno ulikatika wewe au mimi mzee? Usiniingilie mzee wangu, ni yule mwanangu. Wewe aliyokupa ruhusa kwenda nyumbani na kumwambia mzee kwamba mimi nina hiki na hiki, nani kakupa ruhusa?
Hivi wewe nani wa kukusikiliza? Mimi ndo tayari nishaenda kumwambia babako. Yule ni babako, atabaki kuwa babako na babako ndio wa kukushauri wewe. Wewe unataka nikamwambia nani? Na ndo tayari sasa nishamwambia. Na nakwambiaje kwa tilipu hii? Kwa visa unavyonifanyia wewe mwanaume wewe. Dawa yako iko jikoni inachemka.
Wewe si mimi wako. Sasa kwa nini unataka kuniambia mimi nataka kumwambia mimi? Wewe mtoto wa kwangu mimi, wewe ni mke wangu mimi. Sasa kwa nini unaenda kuongea kule?
Doli lako liko ndani, utalilea mwenyewe. Mimi maamuzi yangu naondoka hapa nyumbani.
Tena naenda kuishi huko au utoniona tena? Mpumbavu mkubwa wewe.